Assalamu alaikum, karibu na Pishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya chapati laini sana bila kukanda unga. Ni recipe rahisi sana na hii recipe nishawahi kupost kitambo, ilikuwa one of my first recipes niliyopost hapa YouTube, na ni recipe ambayo nimejifunza kutoka kwa mamangu, na hata hiyo video ya kwanza niliyopost ya hii recipe ilikuwa mamangu ndo anatengeneza. Kwa hivyo nimesema ni share na nyinyi mara nyingine kwa watu ambao hawajaona hii recipe, kwa sababu ni rahisi sana, hata hauhitaji mafuta wakati wa kupika chapati zako. Ukitaka hizo ukaweka, lakini sio lazima. Utakanda na mafuta enough wakati wa kutengeneza donge yako. Kwenye bakuli yako utaweka unga kilo 1, sukari vijiko 2 vikubwa, chumvi kijiko 1 na mafuta nusu kikombe. Watu wengine hawapendi kuweka sukari kwenye chapati yao, kama hutaki sio lazima, lakini sisi huwa tunaweka na tunakanda unga wetu kama hivi unavyoona kwenye video. Baada ya kuweka vitu vyako vyote utachanganya kama hivi ili mafuta iweze kuchanganyika na unga. Ikishachanganyika kama hivi, utaanza kuweka maji yako. Nimetumia maji ya vuguvugu vikombe 2.25. Inategemea na unga wako, lakini kwa sababu kuna unga zingine ambazo zinatumia maji mengi na unga zingine zinatumia maji kidogo, kwa hivyo inategemea na unga unaotumia. Mimi nilitumia vikombe 2.25 maji ya vuguvugu, na ukitaka pia waweza kutumia maji ya kawaida kama hutaki kutumia maji ya vuguvugu. Weka maji yako polepole kama hivi huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane. Unga wako ukishashikana kama hivi, utaanza kukanda. Utakanda tu dakika 2. Kama mnavyojua kawaida chapati unakanda dakika 10 hadi 15 mpaka unga wako kuwe laini ili uweze kupata chapati laini. Lakini kwa hii recipe utakanda tu dakika 2 peke yake ili unga wako ushikane vizuri kama hivi. Na baada ya hapo utafunika unga wako na utawacha saa 1. Kama mnavyoona sasa mimi nishamaliza kukanda dakika 2. Nitachukua unga wangu nitauleta pamoja kama hivi na nitairegesha kwenye bakuli na nitafunika, nitawacha muda wa saa 1. Na ukitaka pia waweza ukawacha zaidi ya saa 1. Na sasa baada ya saa 1 kama mnavyoona unga wangu umelainika sana na unavutika kama hivi. Sasa nitatengeneza madonge ya chapati. Utatengeneza size unaopenda mwenyewe. Sisi huwa kwa kilo 1 chapati, unga wa chapati tunatoa kama chapati 16, 15, 14 katika hiyo range. Inategemea na size unaopenda, lakini utatengeneza madonge yako kama hivi na utazipanga kwenye bakuli ama pahali pa kufanyia kazi kama hivi. Na baada ya kutengeneza madonge nitafunika, nitawacha dakika 15 ama dakika 10 ili unga wangu uweze kuwa rahisi kusukuma. Kama mnavyoona ukiwacha unalainika zaidi. Utachukua kidude chako cha kusukumia unga na utaweka unga kavu, utaweka donge lako juu yake na utaanza kuroll unga wako mpaka upate shape ya duara ama circle shape ama shape ya chapati.
Utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize madonge yako yote. Na sasa nitaanza kuzipika. Chukua pani yako, weka kwenye moto. Ikishapata moto vizuri, weka chapati yako na uanze kuipika. Na moto wako uwe wa katikati, usikuwe mkali sana wala usikuwe moto mdogo. Ukipika chapati zako kwenye moto mdogo, chapati zako zitakuwa ngumu, na ukizipika kwenye moto mkali sana zitaungua na hazitoiva kwa ndani. Kama mnavyoona, nimepika upande mmoja nikaiflip, kisha nikaipika upande wa pili nikaiflip tena, na chapati yangu ikafura vizuri. Na chapati yako kufura inamaanisha kuwa inaiva vizuri kwa ndani. Kama mnavyoona, utaigeuza, utageuza tena, itaanza kufura kama hivi. Kisha utaipika tu bila mafuta. Mimi sikupika na mafuta, na pia nitaonyesha ambayo nimepika na mafuta. Ukipika na mafuta inakuwa na rangi nzuri zaidi, lakini nusu kikombe ya mafuta wakati wa kukanda inatosha. Sisi huwa hatupiki na mafuta, lakini ukitaka hizo kupika na mafuta. Ukishafura utaweka mafuta kama hivi, utaigeuza na utapika, na itakuwa na mwonekano kama huu. Kama mnavyoona, ukiweka unga wako wa chapati kwenye pani yako itaanza kufanya bubbles ndogo ndogo, utaiflip. Ukishaiflip utaiwacha tu kama kidogo tu ipate rangi, utaiflip tena, itafura vizuri, utaweka mafuta, utaigeuza upande ambao umeweka mafuta na utapika huo upande mpaka upate rangi vizuri. Ukishapata rangi vizuri, chapati yako imeiva, iko tayari kama mnavyoona. Utaitoa kwenye pani yako na chapati zako ziko tayari kuserve. Ni recipe rahisi sana kama mlivyoona, na I hope mmependa. Kama mmependa hii recipe, basi usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini, kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Na kama ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.